Tulia. Hmm? Nakwambia tulia.
Natulia nini? Hakuna kitu hapa mimi natulia.
Ah.
Kwanza wewe elezea, hakuna kitu mimi natulia. Si simu yangu tumeongea. Kwani tuna si mimi ndio hiyo simu yangu tumeongea.
Sasa we bro, sasa ni vitu gani unafanya hii? Ni vitu gani unafanya wewe?
Hutaki kuniambia Nora ni nani?
Ha?
Nora Nora ni nani?
Sasa wewe unataka kunifanyia nini? Unataka kunifanyia nini?
Madam wewe.
Nora ni nani?
Sasa unataka kunifanyia nini babe?
Who is Nora?
Unapata tu kwa watu kwa njia.
Niambie kwanza Nora ni nani? Mimi huyu naweza mua vibaya sana.
Unataka kupata tu kwa njia baby, unataka kunifanya hivi.
Nora ni nani?
Bro,
Si niambie Nora
Mimi nataka
madam usimdunge hiyo
ni nani?
kunifanyia ni true.
Ah, ah,
Ha? Mambo niliachana nayo babe.
Usi next month.
next month huyo mtu
Niliwachana nayo.
Kama usimwambie tu kweli.
Babe, usinidunge kichwa bro.
Nani madam usimdunge.
mimi
Nakuomba tu usimdunge hiyo kitu.
Usinipiga mimi ukweli.
niko leo unanifanyia hivyo kwa nini? Mbona unanifanyia hivyo?
Mimi siwezi fanya. Hata ukinipiga babe ni uongo tu huyu mtu.
Si yangu si tumepeana simu yangu.
Ukweli. Ukweli. Ni huyu mtu babe.
Umepata nikimcheat.
Babe pole.
Au mchiti.
Pole babe.
Huyo mtoto aniite babe, tulikuwa hiyo harusi ishe.
Baby pole pole babe.
Hata hiyo harusi ishe. Mbona
Hii namba ya Nora.
Baby nakwambia pole babe.
unanifanyia hivyo? Si mimi nimekuwa loyo.
Unataka nikupigie chini magoti babe ndio jue.
Hakuna, sitaki magoti.
Nakwambia pole. Pole babe.
Ako na ball yako. Pole ya nini ndio yako?
Pole. Sasa hata kama lakini siku hii watu wanasema oh, wanawake ni wengi, ufukuza huyu, oh mwingine. Lakini mimi siwezi fanya hivyo. Mimi nakupenda tu. Ah.
Hai babe.
Siwezi behave hivyo. Hii ni msemo tu nilikuwa nimesema. Tutaenda, usijali mambo ya nyumba tutaenda.
Kwani hii pete ulikuwa umepewa na huyu huyu dem?
Ah, hii pete ni ya soko tu, hata nilinuanga tu. Hata hii ni ya kurokota, hata sikununua hii.
Haya,
Umemaliza aje?
Eh.
ulirokota wewe eh?
Lakini fanya hivi. Wakati mwingine kama uko na jambo na mimi unakuja kuniuliza kwa upole. Hata ungekuja kuniuliza kwa upole, mimi ningekujibu. Nilikuwa nimekuahidi nitakununulia vitu mingi sana, nitafanyia vitu mingi. Lakini kufika Nairobi nikaibua si. Lakini nilikuwa natafuta namna vile nitakuja nyumbani.
Hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. After hiyo furugu yote ya vita ya Mr. Caleb na hao wengine, madam amesema tu waongeleshane waweze kuelewana, kwa sababu mi nimemwambia kupigana haiwezi make sense, kupigana haisolve kitu chochote. Mwanaume anaweza amua kuwa na bibi hata wanne kama anakucheat, lakini mkiongea muelewane, mtulie, mtu ataelewa what you want and what you need. So Mr. Caleb amesema anataka kukuambia ukweli. Vita hata ndo inaleta drama mingi kwa relationship. By the vita haisaidii. Lakini sometimes mtu anaweza pigana sababu ya hasira ama venye mnapelekana, but mimi sijataka lifike hapo.
Ni ukweli.
So madam, by the way umemake a very wrong decision kukuja kupigana hapa, kuumiza huyu msichana na kuanza kuleta vita hapa na kurusharusha mawe. Sisi wote ni binadamu. Na ukikuja vizuri usikize kenye unaambiwa, unaelewa. From there you ask your own questions, unajibiwa maswali na unajua kitu ya kufanya.
Eh, baadaye nimesikia ufala aje bro.
Your man is here. No.
Nimesikia ufala.
Sasa angalia venye umemfanya matope.
Hebu angalia sasa hivi vile nafanana.
Haya, ndio huyu. Muulize maswali yenye ulikuwa unataka kujua.
Serious.
Mkiushindana, mimi sitaki kuona mtu anakuza mwingine hapa.
Sasa babe nikuulize, kwa nini ulikuwa umeenda ukaniacha miezi 3?
Mimi ukweli, sikia nikwambie.
Kusema kweli na mimba.
Sasa ili furuko yoyote yenye umeleta yeye hakuna haja. Mimi nilikuwa nimekwambia kwamba pesa iko sawa, pesa iko.
Pesa iko wapi?
Hata hii mingine nilitoa kidogo na nikanunua shamba. Si shamba hiyo si nimeweka saa hii kanisa. Ya hata kanisa saa hii tunaendelea. Ungeniuliza kwa upole ningekujibu. Sasa unakuja kunifuruga kuniharibia heshima, angalia vile saa hii nafanana.
Lakini unajua pia mimi ni binadamu. Unajua pia mimi ni binadamu na lazima ningekasirika.
Najua ni mwanadamu lakini don't behave like that.
Lakini mwaka mzima tumekaa na wewe mpaka umeenda umeoa mwanamke mwingine, mmekaa na yeye miezi 8.
Unakuanga na unajua shida yako unakuanga na hasira ya yani unakuanga na hasira ya upesi sana.
Si hasira, si hasira, ni makasiriko.
Sasa angalia vile mambo ananifanyia. Ya kwamba nilikwambia ile shamba ambayo nimenunua hata juzi nilikuwa nataka niongezee kingine. Sasa hii niko na pesa. Tungeongeza ingine na tujenge, nataka kufuruta kanisa ikuwe kubwa.
Nimefurahia sana babe kusikia hiyo, lakini pole pole babe, pole babe, pole.
Lakini sasa unakuja tu mambo unakuja unanifuruka, angalia sasa hivi vile nafanana.
Lakini sasa kwa nini uliniacha ukaenda kutafuta msichana mwingine?
Mnaoelewa. Hata vile wakati ambaye nimekuacha huko, ukweli wanadamu utareza.
Si mpaka mmepanga harusi, Mpaka unaniacha na Biblia ukiniambia nikuombeange Mungu atusaidie kanisa ipanuke ikuwe kubwa.
Wanadamu utareza. Hata mimi najua ukweli unatarezanga. Sio kutareza.
Pasta mzima, pasta unaacha bibi akiwa na mimba.
Lakini nimekuambia pole.
Kusema tu kweli.
Nilikuahidi nini? Ya kwamba hii mambo ikiisha tutanunua gari. Si nilikwambia tutanunua gari.
Lakini si ulikuwa umenikataa mpaka mbele ya huyu msichana unasema wa bibi mliachana.
Tutafanya mambo mengi. Lakini unakuja kunifuruka mbele ya watu, angalia sasa hivi vile nafanana. Sasa hivi watu wameniangalia aje?
Niulize nimefuruka kwa nini?
Kwa nini umenifuruka?
Umesema bibi yako mliachana kitambo. Na ilihali ulitoka ukiniambia unaenda.
Niliteresa lakini sinakwambia pole. Ha? Nakwambia pole. Hata sikia nikwambie wewe. Sasa unikose, sikia nikuulize, wewe unikosee mimi.
Kwa nini huko unashika simu zangu?
Mimi wewe unikosee. Wewe utaniomba msamaha, mimi ndiye nakuomba msamaha. Lakini hiyo kitu umefanya vizuri. Hiyo hujafanya vizuri.
Hasira ni mbaya.
Hasira ni mbaya na hata maandiko kwa Biblia hasira ni mbaya.
Hakuna binadamu apatani na hasira, lakini nikuulize, hata hiyo miezi yote umeenda ulikuwa unafikiria nyumba inalipwa na nini? Nimepata hasira mbaya kwa ploti mpaka nakosana na wamama wakinichekelea nyumba ikifungwa.
Sikia nikwambie. Yale mambo ya kale wachana nayo, sawa? Sasa tuko na mambo mengine. Hata Biblia inasema ya kwamba sahau mambo iliyopita, kumbuka mambo inayokuja. So sasa tukumbuke mambo iliyokuja. Hiyo mambo ache ishe na sisi tuelewane. Nitaenda kuonyesha ATM, nitakuja kuonyesha pesa, shamba yenye nilinunua nikaweka kanisa. Sasa hii kanisa inaendelea.
Sasa mimi pangu mimi nimekusamea babe.
Sasa unajua ile furuko umenifuruka, furuka ambayo umenifuruka hapa imeniuma sana.
Nimekusamea kabisa. Nimekusamea kutoka kwa roho yangu.
Hiyo sio mzuri hiyo.
Hapana, nimekusamea kabisa. Na sijui kama wewe umenisamea babe.
Lakini mi bado roho inaniuma. Unanifuruka aje mbele ya watu? Mbele ya watu wote wanaona, watu wakiona hivi watanifanyia.
Hivyo bado hujanisamea. Kwa hivyo bado hujanisamea na wewe ndio ulikuwa na makosa.
Hivyo sio mzuri hiyo.
Si mzuri kwenda kutafuta mwanamke mwingine, umeniacha kwa nyumba na mimba ya miezi 3.
Babe, nilikwambia hivi. Wacha niende hata wakati nilifika huko wakoro wakaniibia simu nikabaki free. So ndio juzi nimetafuta simu, hata ningekupigia simu.
Sawa, simu ilipotea, lakini namba ilipotea kwa akili yako.
Lakini kukuja umekuja na furuku.
Namba yangu ilipotea kwa akili yako na mtu huomba hata simu kwa jirani na unapiga.
Lakini mtu akikosa sana omba msamaha, si nilikuomba msamaha.
Ama pahali uko.
So wakati umekuja nimekuomba msamaha, lakini bado unafuruka tu, unanifuta mashati, unanifanya vitu gani? Hata kama wewe utafanya namna gani? Jamani, utafanya nini? Hiyo kitu imeniumiza sana, imeniumiza sana. Hata kama waka
Umejua vibarua zenye nimekuwa nikifanya ndio nijistahilishe Nairobi. Hiyo miezi umekuwa ukuji nyumbani ushiki simu zangu.
Lakini sio hivyo, ungekuja tu kwa upole vile umekuja hivi kwa upole, si ningekujibu.
Ni hasira, lakini sasa nimekuja wewe unanikataa mbele ya msichana.
Lakini hasira yako ni mbaya, hasira yako ni mbaya.
Si umenikataa mbele ya msichana?
So hivi vile una behave, una behave mbaya, una behave mbaya sana.
Umenikataa mbele ya msichana, unasema
Sasa vile unanichafua hivi, vile umenifanya hivi madharau mbele ya watu. Watu wanaona namna gani?
Si mimi ndio kuosha babe.
Hmm?
Si mimi ndio kuosha.
Hmm?
Nani ufua? Si mimi ndio ufua?
Hiyo kitu imenifanya nimekashirika mbaya, nimekashirika mbaya sana.
Usikasirike bebo wangu.
Hivi ni poa. Isio poa hiyo.
Mimi nilikuwa nakupenda kabisa, lakini wewe unaniacha unaenda miezi 3 yote.
Hata mimi am like you babe. Nakupenda.
Miezi 8.
Lakini kenye umekuja umefanya hiyo.
Miezi 8 umeweka mwanamke mwingine kwingine na mimi sijui, ukinidanganya uko kazi.
Hata mimi nakupenda. Hata mimi nakupenda. Lakini kenye umenifanyia hivyo sio mzuri. Hata mbele ya Mungu pia Mungu aone.
Nimeomba msamaha unisamee. Sasa tufanye aje? ATM unaniletea lini?
ATM zako ziko, ATM iko, shamba yenye ninunua ndio utaenda kuonyeshwa. Hata ilikuwa na plani.
Title uko nayo?
Ha?
Title uko nayo?
Title niko nayo. Siku hii mambo yamechanuka, lazima ununue shamba, ununue na upatiwe title. Kama kuna barua ya shamba utahitaji shamba yako. Sasa hii Nairobi utageushia tu. Lazima ujaribu.
Kwa hivyo title uko nayo?
Title niko nayo. Yote utaenda kuonyesha.
Hujapatia huyu mwanamke ulikuwa na yeye?
Ha?
Hujapatia huyu mwanamke ulikuwa na yeye?
Hapana. Title ziko kwa nyumba. Ziko kwa nyumba, utaenda kuona.
Ziko kwa nyumba ya nani? Yako ama ya huyu dem?
Yangu, nyumba yangu mahali naishi yangu. Ziko.
Kwa hivyo huko unakaa na huyu dem nyumba moja.
Lakini sikia nikwambie, sikia nikwambie. Hata kama mtu anayekosa, hata wewe si mtu unaombanga. Maandiko yanasema ya kwamba samea, hata samea aliyokosea, lakini wewe bado Umekuja behave bad.
Mimi nimekusamea na nimekusamea na bure. Nimekasirika juu ya nini? Niulize miezi 3 hata chakula inakuwa ni sipati, naenda kuomba kwa majirani na mimba ikiwa ndogo unajua venye inaitisha.
Lakini hiyo kitu unajua hiyo kitu imeniuma.
Unasikia hata kitunguu inanuka kwa jirani na hujakula the whole day.
Hiyo kitu imeniuma sana. Na ungekuja kwa upole. Ungekuja kwa upole. Lakini wewe unakuja kwa behave na behave mbaya, unapiga mdomo.
Hapana babe, mimi sikuwa na ubaya.
Mdomo isaidii.
Maisha ndio imenifikisha hapo.
Mwanamke unyenyekea.
Nimefulia watu, nimeomba mpaka watu wameniita majina Nairobi.
Sikia, sikia. Mwanamke mzuri unyenyekea. Na unaponyenyekea
Na ndio nimeona mwanamke ndio jenga kwake na niye ubomoa, hata kwa Biblia imesema.
hata maandiko yanasema ya kwamba na mnyenyekevu atakula mali ya nchi, lakini wewe umekuja kwa ubaya, you behave bad. Hivyo sio poa.
Hapana, sina ubaya. Nimemaliza, sina ubaya sasa babe.
Sasa
Sasa tufanye aje? Tunaenda nyumbani?
Tutaenda kwa nyumba ni kuonyesha kila kitu. Hata wewe mwanamke nilikuwa natembea naye, nilikuwa nimetembea kwa tu naye. Hakuwa mwanamke wangu hata.
Si mmesema mlikuwa mfanye harusi tarehe 15.
Hiyo ni uongo hiyo. Hiyo ni mambo ya dunia, ni uongo. Hiyo sasa huyu mtu mwenye amekuja hapa anaitwa Tito ndiye amenizoea sana. Last time alikuwa huko wakati nimekuwa huko. Ni relax tu nikamwona amekuja. Aliniharibia, akaniharibia. Kaniekelea mambo yenyewe ameniekelea hii tu. Sijui jamaa anatakanga nini.
Wai, pole babe.
Lakini mimi sina mambo.
Pole. Pole baby yangu.
I love you, I love you.
Pole. Hata mimi nakupenda.
Nakupenda sana baby.
Nakupenda babe.
I love you. Lakini waza nikwambie, kuwa na heshima kwa mwanaume ni mzuri. Usiendange waangukie hata kwa nyumba kama tumekosana, tunakaa kwa meza na tunasuluhisha mambo na tunaishi kama watu.
Kabisa.
Bibi hata maandiko yamesema kwamba usiwache bibi yako ya uchane. So mimi nilikuwa nakukumbukanga tu baby. Nakupenda na nakupenda kabisa.
Haki, kwa nini huku unanichukulia simu?
Ah, simu wakati nimefika Nairobi. Simu nikaibiwa. Hata hiyo namba nilikuwa lakini hata nilikuwa najaribu kukuja nyumbani. Hivi ningekuja nyumbani.
Ungekuja nyumbani kweli?
Eh, ningekam. Ningekam.
Isingekuwa ni hii scandal imehappen ndio nipigiwe simu, ungekuja kweli?
Mimi ningekuja. Ningekam. Hiyo Eh, ningekuja.
Una uhakika ungekuja? Ah.
Baby, mimi nakupenda. Mimi unajua mimi nafuata maandiko. Bibi ya uchano usimtupe.
Hata mimi nakupenda kabisa. Nakupenda babe.
Lakini tena mambo ya furuga yenye umenifuruka hiyo imeniuma sana hiyo.
Hapana babe.
Hiyo imeniuma. Hiyo mambo ya furuko. Sio poa kabisa hiyo.
Pole babe wangu.
Lakini kama umesema pole, unajua mimi wala sameanga mtu na siwekangi kwa roho. Lakini siku ingine
Hata Biblia inasema tusamee duniani na mbinguni tutasamehewa.
Lakini usibehave hivyo.
Ndio tuendelee tena tuweze kujenga kanisa.
Hivyo Hivyo ni poa kabisa. So unasema namna gani sasa?
Mimi babe nimekusamea. Nimekusamea kabisa kabisa kabisa.
Umenisamea kabisa? Ukweli kabisa?
Kabisa. Na wewe niahidi utarudiana na huyu huyu demu wako tena.
Hilo sasa. Ah, mimi hiyo sitarudia, lakini imechafuka, angalia vile nimefanana.
Si unaona hata mimi venye ninakaa.
Olanga bubi sana. Yaani nimechafuka.
Huyo mwanamke venye amenikanyaga kanyaga miguu.
Sasa si ni furuko.
Mpaka nywele ona ona mpaka nywele amening'oa.
Hii wanawake sijui wanawake sijui mnakuanga na furuko gani?
Ona mpaka nywele amening'oa.
Bere, bere. Mpaka unashinda hii ni gani? Eh?
Unajua sasa sisi wamama tumeumbwa hivi.
Mwanamke unavaa ende bwana pole pole. Ama unafanya hivyo bwana tena anaangalia mwanaume.
Nimekuahidi sitarudia tena.
Wanawake sasa ni wengi. Sasa unakuja na furuko.
Sitarudia tena. Aya, ni wengi.
Ni wengi sasa, ukikuja hivyo sasa mwingine anakausha maini.
Sasa tena utapata mwingine.
Lakini Ah, no, yani ni kamsemo tu, yani vile tunaongea.
Uniache tena.
Tunaongea tu ni kamsemo. Shati wao ninamaanisha. Lakini siku hii watu wanasema oh, wanawake ni wengi, ufukuza huyu, oh mwingine. Lakini mimi siwezi fanya hivyo. Mimi nakupenda tu.
Ai babe.
Siwezi behave hivyo. Hii ni msemo tu nilikuwa nimesema. Ama unafikiria inamaanisha? Mimi sioa bibi.
Eh, unamaanisha mbona unasema ni wengi?
Ah, bibi, yani ninamaanisha watu wanasema bibi ni wengi. Ukifurugana na huyu unaweza mwingine.
Wewe unaweza fanyanga hivyo?
Ah, mimi siwezi fanya hivyo juu.
For the first time kama nimekupata na huyu.
Mimi siwezi fanya hivyo juu bibi nakupenda sana, nakupenda. Lakini
Unajua ungekuwa unanipenda usingenikataa mbele ya huyu demu wako.
sasa ukataa mbele, lakini wewe kitu umekuja na furuko mpaka ni mimi nimekachoka. Nikasema guy, hii ni mambo gani? Mambo gani? Sasa ndiye nakupigia mseme, nasema ya kwamba bibi ni wengi, ukifurugana na huyu oa huyu, huyu naye akifuruka, huyu na oa huyu.
Haya, hapana, haiwezekani. Sasa nataka tuende nyumbani. Basi si umesema tunaenda nyumbani?
Oh, nyumbani.
Eh.
Nyumbani tutaenda tu, sijali.
Tuende nyumbani sasa nikuchemshie maji, uoge, nikupikie, tuongee. Ndio sasa tuende tukaangalie hiyo shamba.
Mambo hiyo tukwenda nyumbani kwa nyumba kwa nyumba.
Eh.
Nyumba tutaenda tu. Tutaenda lakini
Ai, kwa nini hutaki tena tuende saa hii?
Si tutaenda.
Kwa nini hutaki tuende saa hii?
Si mimi nimesema tutaenda kwa nyumba lakini Lakini yenye umebehave hiyo umebehave mbaya ba.
Tutaenda saa ngapi? Aiya, kwa hivyo kumbe hujanisamee.
Hiyo ni mbaya sana.
Kwa nini hutaki kunisamee?
Hivi kitu ambao unafanya vibaya.
Yaani bado hujanisamee babe.
Mimi nimekusamea na siwekangi kwa moyo.
Na si nimekuambia hata mimi nimekusamea, si tuende sasa. Wewe unionyeshe hiyo title unaniambia na ATM
Nikupeleke nikuonyeshe.
Na shamba utaenda kunionyesha.
Ni sawa. Sawa. Mimi nitaenda kukuonyesha.
Haya, tuende babe.
Nitaenda kuonyesha.
Tuende sasa.
Nitaenda kuonyesha.
Unataka tuende saa hii?
Tutaenda, usijali mambo ya nyumba tutaenda.
Kwani hii pete ulikuwa umepewa na huyu?
Ah, hii pete ni ya soko tu, hata ninuanga tu. Hata hii ni ya kurokota, hata sikununua hii.
Haya, ulirokota wewe eh?
Nimemaliza aje?
Nimemaliza sasa, tuende nyumbani chemshie mzee maji ya oga.
Nimeshamsamea. Na amenifuruka ba.
Nimesameana.
Angalia vile amenifanyia.
Hiyo ni
Kumbe hata nimefanya makosa kubwa sana. Mzee wangu alikuwa amenunua shamba,
Shamba iko. Title liko ndugu yangu.
na kanisa iko hata inaendelea kujengwa.
Alafu
Wewe uliconfirm.
Naenda kuconfirm.
Wewe umeconfirm hiyo.
Naenda kuconfirm saa hii. Ndio tunaenda.
Madam, mimi sipinganangi.
Ulize.
Na mimi sitaki mambo mingi.
Lakini
Wewe ukiona mmeelewana na bwana wako, bwana ni wako. But never next time never do that again. Huyu msichana anaweza kuchukulia hatua kubwa sana. Msichana akataka kupeleka kwa polisi atakupeleka na atakufungisha.
Ama bibi aoe bibi mwingine.
Because you did a very wrong mistake.
Ama aoe bibi mwingine.
Naomba msamaha.
Na kuomba tu. Ulifanya makosa mbaya sana.
Naomba msamaha.
Alifanya hiyo sio poa.
Lakini unajua hata mimi pia ni binadamu, lazima ningekasirika juu amenikataa mbele ya huyo msichana, anasema alikuwa ameachana na
Simama hivi sasa, simama hivi.
Lakini kukataa mbele ya msichana vile umebehave.
Alifanyaje?
Amesema mbele ya huyo msichana.
Amebehave vibaya sana.
Yeye alikuwa na bibi lakini walikuwa wameachana. Hiyo ndio imenikasirisha. Pia mimi ni binadamu. Alafu pia ameniacha na mimba ya miezi 3. Eh?
Lakini si unasemekana bibi akikusumbua unaoa bibi mwingine.
Amekaa miezi 3 nikipiga simu ashiki.
Yeye alikusumbua.
Ni wengi.
Huyo alikusumbua.
Huyu
Mimi nilikusumbua ndio ukatoka.
Eh.
huyu ni sumbua.
Mimi nilikusumbua ndio ukatoka babe.
Anakuficha tu lakini sumbua. Umeona vile amenifurukia hapa. Wewe umewahi ona ngoma ya Wakongo?
Ah, mimi
Wakongo vile naimbanga ni mtulivu.
oi babe, acha kuniambia.
Huyu mtu anasumbua lakini sasa nimemsamea, sina mambo.
Univumilie basi, si ulinipenda nikiwa hivi.
Sina mambo. Lakini fanya hivi. Wakati mwingine kama uko na jambo na mimi unakuja kuniuliza kwa upole. Hata ungekuja kuniuliza kwa upole mimi ningekujibu. Nilikuwa nimekuahidi nitakununulia vitu mingi sana, nitafanyia vitu mingi. Lakini kufika Nairobi nikaibua si. Lakini nilikuwa natafuta namna vile nitakuja nyumbani. Sasa unakuja kunifuruka tu kaa sijui mtoto sijui vitu gani.
Ah, pole babe.
Hiyo sio poa hiyo.
Pole.
Lakini huyu mtu huyu pia anakuja kuharibu.
Huyu hapana.
Anakuja kuharibu.
Si msichana ni alinipigia simu. Msichana ni alinipigia simu.
Hata mzaa kwa tunatembea tu kidogo tu kwa tunapendana eh.
Ha? Na mko mnapendana? Na si umesema mbele yake ni unapenda mimi nijui.
Sasa nikuulize, utapenda mtu kama huyo kweli?
Sikuwa na exist.
Najua mambo ingine ni yenu Mr. Caleb. Na mimi sitaki kuingilia mambo yenu sana. Labda mko na kitu ya kumalizia kwa kamera, uko na kitu ya kuongea kwa kamera. Iwe huko.
Mimi nasema mimi kama Nora, mimi nimemsamehe.
Ongea, ambia mafans juu kuna watu walikuwatch ukimsikiliza.
Mimi kama Nora, mimi nimesamehe Mr. Caleb, nimesamehe mzee wangu na arudi kwa nyumba. Ameniambia shamba alinunua, babe nakupenda na sitahi kukosea tena.
Sasa mimi kitu ambaye naambia fans hata sio
Na tuache hasira, tuache makasiriko ya haraka, tuache vita.
Kitu inaambia watu wananihoji ukweli, angalia vile kitu ambayo umenifanya na mimi nasameanga mtu wanu, siwekangi mtu kwa roho, nimemsamea na nimsamea kabisa. So vitu ambayo anahitaji kama tuadulie shamba sijui ya kanisa, mimi naenda kumuonyesha na mambo imeisha, mambo imeisha kabisa, sitaifuatilia tena vitu ya ujinga kayo.
Wow, babe.
Asanteni sana na wasalimu. So Thank you.
Asante. Asante babe.
So
Sawa, kama umemaliza. Tupatane tu next time. Mimi sina kitu kingine ya kuongea, mambo ni yenu. Ukiona naacha muongee mambo yenu. Hata mimi siongee, naacha muongee mambo yenu, basi hiyo ni yenu na mimi siyahusu. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.
Asante pia.
Tutaonana Mr. Caleb, Mungu akipenda.
Thank you.
Na tutaonana Mungu akipenda.
Asante.
Thank you.
Tupatane next time. Bye bye.